Hii ni raundi yetu ya tatu, ina maana tunajielekeza kwenye wiki ya tatu tangu tumeanza mashindano yetu haya ambayo yalianza tarehe 19 na jumla ya mechi takriban 18 zimeshachezwa, kwa maana kila timu kucheza raundi ya tatu, na hii tutaendelea hivi kwa raundi zingine kwa wiki zingine tatu kwenda kumaliza raundi ya kwanza na tayari kujielekeza kuanza mzunguko wa raundi ya pili. Ligi hii itakuwa endelevu mpaka mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, kwa maana ya kuwa na hatua ya awali ya raundi ya kwanza, raundi ya pili, afu baadaye tutaingia katika hatua ya nane bora ambayo ndio hatua tunakwenda kutafuta bingwa wa soka la ufukweni kwa mwaka 2023 2024. Lakini tu shukrani za dhati kabisa za kipekee nizielekeze kwa naibu waziri wa michezo, sanaa na utamaduni Mheshimiwa FA kwa kuweza kuitambua au kuweza kuikumbuka mchezo huu wa beachsoccer na kuweza kuupa nafasi kwa maana ya kuweza kushawishi, lakini pia kuonyesha jitihada za dhati kabisa ambayo serikali inataka kushirikiana na TFF kuweza kusongesha au kusimamisha mchezo huu. Mimi bado niseme natoa shukrani zangu za dhati kabisa kupitia uongozi wa TFF, lakini serikali yetu, wizara husika, lakini vile vile Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, nikitoa tu wito kwamba tunaomba walau na sisi watushike mkono, kwa maana mimi naamini hichi ni kiwanda ambacho leo hii nitakwambia tuna timu 16 zenye wachezaji 20 20. Hebu angalia ni kiasi gani tumeweza kudharisha wachezaji ambao kupitia mchezo huu wanaweza kuanza kutegemea familia zao, kuwezesha familia zao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni wakati sasa, fursa ya wadau mbalimbali kuweza kutokeza na kuweza kushika mkono kuunyanyua mchezo huu ili iwe kimoja kati ya viwanda kama ilivyokuwa michezo mingine ya Football Level, ligi daraja la kwanza na ligi ya Premier League.